Wamekongo, wengine wamekongo, kina baba
Yes, ni mara nyingine tena tunakutana katika ukurasa huu huu wa Eddy One kuangalia yale mambo mazuri kabisa ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Basi na leo niko na wazee wangu kutoka huko mkoani Mbeya, na wazee hao walijichukulia umaarufu mkubwa sana hapo mwaka jana 2018 kutokana na staili hii ya uimbaji wao. Hebu wasikilize kidogo, then tutaendelea mbele.
Wamekongo, wengine wamekongo, kina baba mzima anamwacha mke wake na leo anapenda kadogo dogo kama kuvalia taiti na leo kumbe umetaiti ukadai unapendwa na kumbe upendeki, dunia imekukong'ota na leo ndio maana umedanganya kina dada wanarubuniwa na soda twa 600 jipuzi za 700 jipuzi za 700 akasema ni mchumba na kumbe ni kachumbari minyanya misaru.
Kabla tujafika mbali, napenda nikushauri kama bado hujasubscribe katika ukurasa huu, bonyeza neno subscribe lililopo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza neno subscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zote ambazo nitakuwa nikizi-upload katika ukurasa wangu wa YouTube. Na basi tuendelee. Asili ya uimbaji huu ni kutoka kule mkoani Mbeya, na uimbaji wa aina hii unaitwa Kapote, na kwa wale wenyeji wa mkoa wa Mbeya basi watakuwa wanafahamu vizuri asili ya uimbaji huu. Huu ni uimbaji wa aina yake na umezaliwa huko mkoani Mbeya, na kabila ambalo linauenzi uimbaji huu ni kabila la Wanyakyusa, na ndio walioanzisha uimbaji wa aina hii. Na uimbaji huu unaitwa Kapote na umezoeleka sana kuimbwa kwenye masherehe mbalimbali ambao ni masherehe ya kimila ama sherehe mbalimbali ambazo huwa zilikuwa zikitokea, basi waimbaji wa aina hii na wenyewe walikuwa wanakuwepo katika maonyesho ama matamasha mbalimbali. So imechukua muda mrefu sana kwa nyimbo hizi kutamba ama kusikika sehemu mbalimbali, lakini tangu wazee hao wameanza kuitumia staili hii ya uimbaji wao ilichukua hatamu sana na ikafanya watu wengi sana kupenda aina ya uimbaji huu na namna vile ambavyo wanakuwa wakifanya kazi katika uimbaji huu. Na huu wimbo waliotengeneza ni wimbo maalum kuwakanya ama wimbo maalum kutengeneza maadili kwa watu wa Kiafrika, kutokana na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakivunja maadili ya Kitanzania na kupelekea vitu mbalimbali kutokea, ikiwemo maradhi ya aina mbalimbali. Na katika wimbo huu unaelezea namna ambavyo wanamkanya mwanamke pamoja na mwanaume ambao wanavunja maadili, kwa maana wanachepuka ama wanaingia katika mahusiano ambayo sio rasmi. Na katika nyimbo hii ukisikiliza kwa umakini, na tumai utajifunza kitu kikubwa sana. Nimependa tuanze mwaka 2019 kwa kupeana kumbukumbu juu ya yale ambayo tunatakiwa kuyazingatia. Naamini ukisikiliza wimbo huu basi utafurahia, licha ya kufurahia pia ndani yake utapata mafunzo. Lakini aina hii ya uimbaji kama nilivyokuambia awali inajulikana kama Kapote. Kwa watu wa mkoa wa Mbeya wanafahamu swala hili. Enjoy, lakini pia unaweza kusubscribe, turn on post notification, kushare na marafiki, kucomment. Hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo utakuwa nikikuwekea katika ukurasa huu wa Eddy One TV. Tukutane next time hapa hapa Eddy One TV. Enjoy.
Dada wanarubuniwa na soda twa 600 jipuzi za 700 jipuzi za 700 akasema ni mchumba na kumbe ni kachumbari minyanya misaru kaolewa bila ng'ombe ukadai unapendwa na kumbe upendeki, anao watano wewe ni wa sita, wa saba Waroliondo, wanane alikufa, wa tisa mochwari na kutoka utoki ng'o, shetani amekukong'ota, ndio maana umeaibika, amekupa jina la ajabu, wanakuita ni fwende, ndio maana umekong'otwa, dunia imekukong'ota, mnaringia kondomu, hamjui maana yake, kondomu maana yake konda sana, Utabaki skeletoni, unaishi kwa matumaini, utabugia vidonge vyote na kupona uponingo, ndio maana umekong'otwa na kufa kuko pale pale. Mulikimbilia mabatini toka nyanja kawachaka chuo, mulikwenda na Loliondo kwa babu na babu kawadanganya, amejiunga filimasoni na kufa kuko pale pale, pipi ziko pale pale, sukari ziko pale pale, nasema mbona uponingo shetani kawakang'ong'o, ndio maana umedanganya mama mzima, unadai unapendwa, unajiita bibi mdogo, hujui maana yake. Ukisoma Biblia ukipita bibi mdogo, maana yake kijakazi. Tena umelaniwa, shetani amekukung'uta na kutoka utoki, uvimbe upasuke.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.